Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Oktoba 18 mwaka 2022. Nikukaribishe kunako udondozi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tuanze udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia andika historia Kigoma, azima majenereta kuokoa bilioni 52 kwa mwaka, afungua barabara ya kilomita 63 kukuza uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. MSD yajipanga huduma bora bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania ya ng'ara tuzo za utalii Afrika, habari ni katika ukurasa wa pili. Tanzania DRC kujadili fursa za tehama, habari katika ukurasa wa 7. Bosi kampuni ya umeme kujieleza kwa Majaliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Aliyeua mdai wake na kumzika ahukumiwa kunyongwa, habari katika ukurasa wa 20. Daraja la JPM SGR kukuza utalii kanda ya Ziwa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Nape aliamsha akisema mikutano ni demokrasia, asema ina afya kwa ustawi wa siasa nchini na ingekuwa kipimo cha kujijenga zaidi CCM. Wasomi wanasiasa wameunga mkono wakisema wamechelewa kufunguka. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mawaziri wa Ruto wataja utajiri wao hadharani, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika KCMC wafukuta polisi watia timu, habari katika ukurasa wa 5. LST yafunua udhaifu vyuo vikuu nchini, habari katika ukurasa wa 13. Muuguzi adaiwa kulawiti mgonjwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kutoka Chunya gazeti hili limeandika licha ya kuwepo kwa sheria kali, bado matukio ya ubakaji na ulawiti hasa kwa watoto yameshika kasi nchini, ambapo muuguzi wa undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia anavyoisuka Kigoma kimkakati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia azima jenereta Kigoma, awasha umeme gredi ya taifa Kigoma, aokoa shilingi bilioni 52 zilizokuwa zikitumika kununua mafuta, aita wawekezaji. Habari katika ukurasa wa 4. ACT yajitosa sakata la player bargaining, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwigulu aita wawekezaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nyumba 14 zakatiwa kwa kuiba umeme Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukie sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Askofu ndoa za jinsia moja janga, asema ni hatari kuliko korona, akionya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Othman ataka mageuzi ZRB kukusanya mapato, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia atoa wiki 2 mbolea iwafikie wakulima, habari katika ukurasa wa pili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika serikali yatoa hadhari ugonjwa wa kipindupindu, habari katika ukurasa wa pili. MSD kuimarisha upatikanaji wa dawa, habari katika ukurasa wa 4. NMB yawapeleka Uturuki wafanyabiashara kimkakati, habari katika ukurasa wa 25. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika hukumiwa kunyongwa kwa kumuua mkata tiketi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe habari za michezo na burudani limeandika Mobeto mimi ni chimbo, habari katika ukurasa wa 23. Wapinzani wa Yanga shirikisho hawa, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukie sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni Nape afichua siri CCM, aeleza namna inavyotumia mabalozi wa nyumba kumi kushinda uchaguzi, aihofia Chadema kusajili kidigitali, ataka CCM ijipime na upinzani mikutano ya hadhara. Mnyika wataka wanachama wao kusubiri ahadi ya Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika prayer bargaining, ACT yataka tume ya majaji ya muomba Rais Samia aiunde ipitie malalamiko waliotozwa, yapendekeza DPP Biswalo ajiuzulu kupisha uchunguzi wa tuhuma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanafunzi adaiwa kuchoma maabara kupinga kuadhibiwa, habari katika ukurasa wa 3. Kanisa Anglican hapatoshi, waumini wafunga milango wakimkataa kasisi wao, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wafanyabiashara 15 wapaa Uturuki, habari katika ukurasa wa 4. Maumivu ya Zumaridi ya kuhamisha kesi, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mambo ya iva. Rais Samia azidi kufungua Kigoma kiuchumi, azindua barabara, azima rasmi majenereta, umeme wa gredi kutumika, fursa tele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa ampa maagizo mazito mkurugenzi msambazaji umeme, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Shaka Rais Samia mwana maendeleo thabiti, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika MSD yapewa bilioni 300 kununua bidhaa za afya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi ondoa upungufu wa sukari nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wakulima wa mwani wapewa mbinu kujikwamua kiuchumi, habari katika ukurasa wa 10. Aliyeua kisha kuufukia mwili ahukumiwa kunyongwa hadi kufa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kukamilisha miradi yote Mwanza, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Uhuru likiandika kilomita 63 urefu wa barabara ya Kadawe hadi Kasulu iliyofunguliwa na Rais Samia. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia azima jenereta washa gredi Kigoma, asema mkoa huo utakuwa wake mkakati katika uwekezaji, miundombinu ya barabara, afya, elimu, maji yaendelea kuboreshwa kuvutia wawekezaji. Habari katika ukurasa wa 4. Mabula, Rais Samia ameondoa mfumo dume, habari katika ukurasa wa 5. Kampuni ya Japan yavutia kahawa ya Tanzania, habari ni katika ukurasa wa 4. USCAF yajipanga kuongeza wigo uelewa tehama, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Mo amua kukomesha masta wapagawa Mgunda atajirika warudi mazoezini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Feri ya Tamba atangaza hatari, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika CAF yaipa Yanga wiki 2, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kahama mabasi mzuka sana, habari ni katika ukurasa wa 12. Serengeti Canada ni heshima, kombe la dunia chini ya miaka 17, Tanzania versus Canada leo saa 11:30 jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika leo tena ngoma imenoga, habari hii ikipambwa na picha ya Mo Salah, Cristiano Ronaldo na Ali Kane. Lakini pia gazeti hili limeandika soma kolam ya Edo Kumwembe, tetesi za usajili, hadithi ya msala imenoga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Jumamosi, Mtibwa versus Singida Big Stars saa 10 kamili jioni Kirumba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu England leo Jumanne ni Crystal Palace versus Wolverhampton, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya.